Trilioni 7 kufikia hivi sasa.
Ndio.
Labda nyinyi kama shirika mnafikiria kwamba hii trilioni 7 imetumika vilivyo?
Jambo hili ambalo umeuliza ni jambo ambalo Wakenya wengi wanasumbuka nayo kujiuliza kwani hii pesa imetumika vizuri au la.
Ndio.
Jambo la kwanza, wamesikia?
Na kusikia vizuri, madam.
Asante. So jambo la kwanza, sisi kama mashirika ambayo si ya serikali tunaangazia sana sana ile ripoti ya Auditor General, mhasibu mkuu wa nchi yetu. Kwa hivyo kwa kwanza, mhasibu mkuu amesema kuwa ile pesa ambayo Kenya inajaribu kuchukua kwa deni haijatumika ipasavyo. Kwa hivyo la kwanza ni kutumia ripoti ambazo ni za wale ambao wanafaa kuangazia pesa hii kama mhasibu mkuu, Controller of Budget, hata Central Bank Governor mwenyewe amesema kuwa pesa ambazo Kenya inachukua kama deni haijatumika vizuri. Hilo ni la kwanza, lakini hata bila kuangalia wale ambao tunaita experts, mimi na wewe kama Mkenya lazima utaona kuwa pesa hii haitumiki vizuri, kwa sababu kwanza huduma nazo hazijakuwa zikiambatana na ile deni ambayo tunachukua. Juzi umesikia serikali inasema hata katika hii janga la COVID-19 tunaelezwa kuwa bima letu la afya halitashughulikia Mkenya yoyote. So unajiuliza kama basi deni inatumika vizuri, inafaa kuonyesha kuwa maisha ya Mkenya kama sote maisha yetu inakuwa na mabadiliko kiasi, lakini vitu vidogo kama bima la afya kupatia Mkenya, unaona kuwa maji wakati mwingine hakuna. Tunaona kuwa madaktari wetu kwa sasa wanalalamika kuwa hakuna ile wanaita PPE ya kujikinga katika hospitali. Unaona kuwa hata bila kuangazia zile ripoti za expert, mimi na wewe kwa macho yetu tunaweza kuona hii pesa hata kama imeweza kuwa imetumika vizuri, si yote. Na ndiposa Okoa Uchumi Coalition inataka kuzingatia na kuuliza kuwa kama parliament yetu, bunge yetu inazungumzia mambo kama haya ama inawacha ile tunaita executive endelee kuchukua deni nyingi bila kupatia Wakenya ratiba ya vile pesa hii imetumika.
Ndio. Labda kwa hivi sasa, labda Madam Irene, labda from where you sit maybe Mkenya kwa hivi sasa anauliza, okay, tulichukua deni. Unajua ukichukua deni lazima ukuwe na lengo la kuchukua deni. Okay, kwa hivi sasa kulingana na Irene Otieno anatuambia kwamba trilioni 7. Labda unaweza kuwa na uwezo kutuambia labda hizi trilioni 7 zinaweza kuwa zimeingia kwa projects gani na gani na gani?
Sasa hapo ndio naweza sema umegonga ndipo, sababu deni hiyo tunasema kuwa deni mara nyingi na watu wamesema, ukiangalia hii mazungumzo ya deni utapata kuwa kuna wale ambao wanasema deni si mbaya, mahali ambapo tuko kama Wakenya kuna nchi ambazo na hata ni nchi ambazo tunaita zile developed countries ziko na deni ambayo ni zaidi ya ile ya Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunataka kusema kama Okoa Uchumi Coalition ni kuwa hatukatai kuwa mtu anachukua deni. Mimi na wewe na wengine wetu tuko na fuliza, tuko na deni kadha wa kadha, lakini jambo ambalo kwa mwananchi na kwangu ni kusema nikichukua deni ninajua nataka kufanyia nini deni, na najua jambo ambalo ninataka kufanyia ile pesa ambayo nimechukua italeta faida zaidi. Kwa hivyo nitalipa ile deni na jipate kujichunga na kuendelea mimi mwenyewe. Lakini bila hata kuzungumza jambo ambalo sisi tunasema kama mashirika, ukiangalia ile tunaita Budget and Appropriation Committee, hii ni kamati katika bunge ambalo linaangalia mambo la bajeti na kujaribu kuhakikisha kuwa pesa ambayo Kenya inachukua kama ushuru kutoka kwa wananchi inatumika vizuri. Wamesema kuwa na wamepatiana ile wanasema recommendation moja, wakisema kuwa kabla serikali ichukue deni ama iwapo serikali itachukua deni lolote, lazima nayo ionyeshe kuwa ni miradi gani ambayo hii deni itatumika. Jambo ambalo linatatanisha ni kuwa executive na treasury wanasema kuwa deni pesa inakuja katika chungu moja, na kwa hivyo hawatasema inaenda kwa miradi gani. Sasa hapo ndio tunaona kuna shida, kwa sababu kutaka kufuatilia hii pesa imeenda wapi, mhasibu mkuu anasema pia yeye hajapatiwa ile miradi ambayo hii pesa ilitumika kufanya. Wale pia ambao wanafuatilia katika kamati bunge pia wanasema hawajapatiwa ile miradi ambayo pesa hii inatumika kutengeza. Kwa hivyo mimi na wewe basi tunabaki tukisema hii ndio ile tunaita ghost project. Pesa ndio imekuja Ambao sisi Wakenya tunaendelea kulipa, lakini hatuoni mradi ambao hiyo pesa imetumika kutengeza. Sasa hapo ndio tunaona kuna shida kuu, na ndio tunajaribu kuwa na mazungumzo kuona kuwa inaweza kutatuliwa.
Okay, labda Madam Irene, kwa hivi sasa shirika hili lenu jukumu lake kubwa ni kufanya viongozi wakuwe accountable, kuwajibika katika zile fedha ambazo wamepatiwa fanya maendeleo fulani. Kwa hivyo ni kumaanisha katika hili shirika lenu huwa mnafanya uchunguzi kuona je, are they accountable? Je, huwa mnafanya uchunguzi?
Ndio, tunafanya uchunguzi mara nyingi sana, tunafanya uchunguzi tukiangazia mara sana, tunaangalia zile ripoti za mhasibu mkuu, na ukiziangalia unapata kuwa tunaweza sema asilimia 60 ya pesa ambazo zimepelekwa hata kwa county na national level, wacha hata na hii tunasema ile deni proper haijatumika vizuri. Na sisi kama shirika basi zile ripoti tunazipeleka katika bunge za kaunti, bunge ambayo ni ya kitaifa. Tunawauliza wale wabunge, kama unaona mhasibu mkuu ametoa ripoti ambayo inaonyesha pesa haijatumika vizuri, ni vipi tena mnaongeza hili shirika ama hili county ama hii department, kama ni education ambayo tunaambiwa pesa haijatumika vizuri, mbona mnaiongezea pesa katika bajeti ambayo inakuja? Sababu changamoto tunaona kuwa ni kila mwaka bajeti inaenda ikiwa kubwa, na tunasema kuwa jinsi bajeti inakuwa kubwa haimaanishi kuwa huduma zinanawiri na inazidi kuwa nzuri. Kwa hivyo sisi kama shirika ndio umesema tunaangazia, tunafanya ile investigation. Mara nyingi tuko na ile tunachukua ile information kutoka kwa wananchi ambao tuko na ofisi zetu pande nyingi za Kenya na tunaipeleka EACC. EACC wanajaribu kuanza ile mazungumzo, lakini tunajua jambo kuu zaidi ni tukiweza kuwa na hii sheria iangaliwe vizuri, na kama sheria inasema bajeti inafaa kuwa percentage fulani inafaa kutumika katika kulipa kitu hii, percentage nyingine inafaa kutumika hivi. Tukiweza kufanya hivyo kama nchi, basi tutakuwa mbele. Lakini kwa sasa ripoti ambazo tunapata kutoka kwa wananchi, ripoti ambazo tunapata tukiangalia tu ripoti za kama mhasibu mkuu, unaona kuwa kuna shida kuu katika nchi yetu.
Labda Madam Irene, kwa hivi sasa, wow, I like it by the way, lakini Mkenya kwa hivi sasa anajiuliza, bila shaka hili shirika ambalo Madam Irene analiongelea, wamesema kwamba wanafanya uchunguzi, wanafanya investigation kupata kujua kama pesa zimefujwa ama pesa zimetumiwa vizuri. Labda unaweza kutupatia one example ya investigation ambayo mmefanya katika project ya serikali na mkakuta either pesa zimetumiwa vizuri ama pesa zimefujwa. Tupatie example moja investigation mmefanya.
Nitakupatia investigation ya kaunti ambalo ni kaunti la Nandi ambao tunajua kuwa Governor Sam, His Excellency Governor Sam ndiye anasimamia. Tulipoanza kaunti ya Nandi ndio tulianza kuzungumza na Nandi mwaka 2 iliyopita, wakati tuliangalia ripoti ya Nandi, ilikuwa ukiangalia zile ripoti za mhasibu mkuu unapata wanaita disclaimer report.
Kaunti ya Nandi ndio ili ndio.
Hii inamaanisha kuwa ni ripoti ambayo mhasibu mkuu anasema pesa zote ambazo zilienda katika hiyo kaunti hawana uhakika ilitumika vizuri. Sisi basi tukaenda katika ile kaunti na tukamwongelesha gavana, tukasema kuwa devolution ilikuja nchini kusaidia na kubadilisha maisha ya mwananchi, lakini tukiangalia hii ripoti inamaanisha kuwa pesa ambazo zilikuja hazijatumika kusaidia mwananchi. Tunataka kuangazia pamoja na kaunti yako tuone changamoto iko wapi. Tumefanya kazi nao miaka 2 sasa, na nafurahi kusema ripoti yao ya mwaka jana ilibadilika kutoka ile disclaimer na ikakuja katika ripoti ile. Ningesema kama ni mtoto nyumbani unasema ametoka D akakuja akakuwa B, inamaanisha kuwa zile vitu ambavyo vilikuwa zimetolewa na zimeelezwa na mhasibu mkuu kama shida zimetatuliwa. Kwa hivyo hiyo ni kaunti moja ambayo nimeweza kuwa nasema wamejaribu kuangazia zile ambazo zilikuwa changamoto zimekuwa zikitatuliwa. Kwa hivyo unaweza angalia, ningeambia wale ambao wote wanasikiza, kama kuna mtu ambaye anatoka Nandi, hatusemi kuwa bado hakuna changamoto pale Nandi, lakini tunasema kuwa kama shirika na ile kuzungumza na wale ambao wanasimamia hii kaunti, tumeweza kutoka katika D tukaenda B, na nafikiri hiyo ni jambo la kujivunia sana, sababu mara nyingi tunasema hata kama tunataka mambo hii iende kotini, Koti nayo mara nyingi inavutana kwa muda mrefu, utapata kuwa tuko kotini miaka 5 na maisha ya mwananchi haibadiliki. Kwa hivyo jinsi tunavyofuata sheria pande moja, huku pande hii ingine pia tunakuwa na ile mazungumzo na kuonyesha wale ambao wanasimamia hizi kaunti na national level, usipotatua shida ambazo ziko katika kaunti yako, ni mwananchi ambaye anaumia. Kwa hivyo hiyo ni kaunti moja ambayo tunafurahi sana na kama shirika tunakuwa na hope that tutaweza kwenda katika kaunti zingine, na hata kama sisi kama shirika, wananchi wale ambao wanaangazia hizi ripoti, kwa sababu sasa hivi tunajua watu wengi wanaangalia mtandao. Ukienda katika website ya mhasibu mkuu utaona kila kaunti ambayo unatoka na ripoti ambayo imepata. Kwa hivyo ukiwa mwananchi ambaye unalipa ushuru, wanabiashara katika kaunti moja, mnaweza kuangalia ile ripoti na mkuwe na mazungumzo na wale wanasimamia hii kaunti na mwambie hii ripoti lazima ibadilike kutoka ile ambayo mhasibu mkuu amepeana. Kwa hivyo ndio sisi kama shirika kuna kazi ambayo tunafanya, lakini changamoto ambayo iko kwa nchi haiwezi wachiwa shirika moja. Kwa hivyo sisi leo ile tunaweza taka pia kusema ni wananchi wenyewe waangazie zile ripoti, waanze kutoa ile tunaita civic action katika kaunti zao, kusema lazima wapate huduma na pesa ambayo imepewa ielekee katika kaunti ama national level ama sekta yoyote, lazima itumike jinsi ipasavyo.
Okay, Madam Irene, kwa hivi sasa ukiangalia hapa nchini Kenya, yani nchi inakopa ni kumaanisha kwamba serikali haina pesa. So kama serikali haina pesa itakopa, na ikikopa ni kumaanisha lazima ipate pesa ili iweze kulipa lile deni, na njia ya serikali kupata pesa huwa ni njia ya kutoza watu ushuru, tax. Kwa hivi sasa serikali huenda ikapanua utozaji ushuru kwa Wakenya. Kuna Wakenya ambao kwa hivi sasa wanasema wanafinywa sana na serikali, yani unajua, yani wanaongezewa sana ushuru, na at the same time pia kuna Wakenya ambao wanafaidika kutolipa ushuru. Ni hivi majuzi tumesikia kwamba ukifungua biashara hautalipa ushuru, wale wanafanya biashara ndogo ndogo hautalipa ushuru kwa miaka 2. Tumeona kwamba maybe katika ripoti zingine kama vile BBI kwamba vijana watakuwa wakipatiwa 7 month bila kulipa ushuru. Hili swala ungelipenda kulizungumzia namna gani? Kuna uhaki hapa?
Umeleta mambo mengi na ni mambo ambayo ni ya muhimu na nitajaribu kuyazungumzia moja kwa moja. Ya kwanza unasema kuwa wananchi wengi wanaona kuwa wanafinyika kwa sababu wanalipa ushuru ya juu sana, na hapo nakubaliana, hata bila kuenda kwa wananchi wengine, mimi mwenyewe naona kuwa nafinyika sana. Ile ushuru nalipa wakati mwingi, sababu mimi nimeajiriwa, ninaangalia ile pay as you earn ni iko ya juu sana, na ninge huwa nataka kuwa nipate huduma, lakini ile tax hata nikilipa bado utapata siendi kusaidika na serikali na inabidi bado nijilipie. Lakini naona kuwa kuna shida moja. Serikali inaona kuwa kila wakati itaongeza ile ushuru, itajaribu kuleta watu wengi, ile unasema to expand the tax bracket, lakini kulipa deni haimaanishi kwa wakati wote lazima uongeze ushuru. Inaweza maanisha ureduce ile corruption uko nayo, inaweza maanisha urestructure some of the areas ambao unaona kuwa kuna ile wastage na pesa itumiki vizuri. Kwa hivyo Kenya tunaambiwa kuwa roughly around asilimia 30 ya budget yetu iko ile tunaita budgeted corruption. Kwa hivyo sisi kama shirika tunasema, na pia kama Okoa Uchumi Coalition tunasema kuwa hata bila kuongezea ile mzigo mwananchi anabeba kupitia ushuru, serikali isipoongeza ile ushuru lakini address ile wastage, basi utaona kuwa bado inaweza kulipa ile deni. Jambo la pili pia ni kuuliza, hii deni si lazima ichukue ndio kuwe na maendeleo. Wakati mwingi hii deni tunajua ni ile tunaita budgeted corruption. Lazima tuangazie ni miradi gani vile ulisema unataka kufanya. Hii miradi ukifanya italeta SGR ni mojawapo ambao tunasema imegharimu pesa nyingi, tunaendelea kulipa, lakini haivukishi kiwango ya kujilipa na kudevelop nchi. Kwa hivyo tunajiuliza wale ambao walisuggest mradi kama huu, ilikuwa suggestion ambao walifanya ile tunaita feasibility study, ama ni watu ambao walijiangalia, walijiwekea katika zile contract wakaweka ile tunaita kickback ya kuwasaidia. Lakini pia jambo la pili umesema na pia ni la muhimu sana, ni kuwa pia kuna watu na mashirika ambao kwa kusema kweli hailipi ile ushuru ambayo inafaa kulipa, na mara nyingi tunaita hizi ni zile biashara ambazo sana sana ni ile tunaita multinational companies. Hii ni biashara ambazo ziko katika nchi kadha wa kadha, unapata kuwa haiko registered hapa Kenya.
Na kwa sasa ukiangalia ile sheria ya kutoza ushuru, nchi haiwezi kulazimisha shirika ilipe ushuru hapa Kenya kama shirika hilo halijakuwa registered Kenya. So tunasema kwa sasa lazima shirika hiyo iko registered Kenya ndiposa ilipe ile ushuru. Lakini tunasema kama nchi za Kiafrika lazima tuanze kutengeneza international tax laws ambazo zinatusaidia sisi kama nchi, na ndiposa utaona kuwa KRA imetoa juzi na kupitisha sheria through the Finance Act wakisema kutakuwa na digital services tax. Wanajaribu pia kuona kama watatax nchi kama hizi. Ukiangalia kama the Google wanapata pesa nyingi sana kutoka Kenya, lakini hawalipi ushuru hapa. Na pia kuna zile tunaita tax treaty. Utapata kuwa Kenya ime sign treaty na nchi nyingine ambao wanasema sisi tumekubaliana kuwa hatutalipa ushuru hapa Kenya, ndiposa kuwe na trade itoke nchi hii ikija nchi ya Kenya. So tunasema na ninafurahi kuwa one of our members ambao wako katika hiyo Okoa Uchumi Coalition, wanajiita Tax Justice Network, wameenda kotini juzi wakijaribu kupinga makubaliano kama haya ambapo nchi na nchi nyingine zinakubaliana na zinakuwa na mkataba kusema hatutalipa ushuru Kenya.
Ndio.
Na tunaona kuwa mikataba kama hii na agreement kama hizi zikitolewa, utapata kuwa nchi inapata ushuru nyingi zaidi, na utapata kuwa haitaendelea kuumiza wananchi, kwa sababu kwa sasa unapata kuwa mwananchi ndiye analipa ushuru nyingi, lakini unapata kuwa biashara zile za kubwa kubwa ambazo hazijasajiliwa hapa nchini, hizo basi hazilipi ushuru.
Ndio.
Kwa hivyo hayo ni mali areas mbili ambao pia sisi kama shirika hatusemi tu shida, bali tunajaribu pia kupatiana suluhisho. So suluhisho moja ni tuangazie mikataba ambao Kenya imeingilia pamoja na nchi zingine. Tunataka kuwa bunge letu liangazie zaidi. Bunge isiwe tu kazi yao ni kurubber stamp hizi ni agreement.
Okay.
Inaangalia kuwa mikataba hii inasaidia Kenya.
Okay, Madam Irene, umetaja bunge pale. Je, kulingana na shirika lenu mnafikiria kwamba bunge wanatekeleza wajibu wao kuhakikisha kwamba pesa za mwananchi ama ushuru wa mwananchi unatumika vilivyo?
Hapo sasa tena tunaona bunge imetuangusha na imeangusha Wakenya vibaya sana. Na saa hizi ujue tuko na bunge ngapi? Tuko na bunge zinakuwa ngapi? 48. Tuko na bunge 47 pale county na tuko na bunge hii national bunge about the national parliament. Kwa sababu unapopitisha bajeti, bunge imekubali bajeti iwe inakuwa kila mwaka bajeti inaongezeka, na vile ambavyo bajeti inaongezeka, tunajua kuwa ushuru haijakuwa ikija kwa ile level ambao wana estimate. Tumeona kuwa Treasury wana estimate ushuru ambao KRA haijaweza kukusanya. Inamaanisha basi umepitisha bajeti ambayo iko zaidi ya ile ushuru utapata. Kwa hivyo inamaanisha automatically itabidi basi uanze kuchukua deni kujaza hiyo shimo la ushuru. Lakini tunasema kama bunge ingejaribu kukaa ngumu na iambie executive, unapokuja na bajeti ambayo iko kubwa hivi, ni vipi utafinance ile budget? Kwa hivyo kwa sasa tunaona kuwa mazungumzo mengi katika bajeti imekuwa kwa kuangazia upande wa vile ambavyo ile pesa itafanya kazi, project gani itaenda, kama ni education itapata pesa ngapi, lakini haijaangazia ile ambayo tunasema pesa itatoka wapi. Kwa hivyo tunaomba bunge yetu na tunasihi bunge letu ichukue jukumu lake kwa nguvu zaidi, izingatie na iangalie pia pande ya pesa inatoka wapi, iangazie sana KRA inaposema italeta ushuru kiasi hii, inaweza au haiwezi. Jambo la pili pia tunataka bunge ifanye na ile nimezungumzia hapo mbeleni, iangalie zile ripoti za mhasibu mkuu, kwa sababu hata bila kuongeza ushuru, bunge ikizingatia na kuchukua ile recommendation za Auditor General, kwa sababu ripoti ya mhasibu mkuu inapelekwa katika bunge, lakini mhasibu mkuu amekuwa akilalamika kuwa bunge inaangalia zile ripoti polepole. Kwa hivyo inamaanisha kuwa bunge inazidi kuongeza na kupitisha bajeti ilhali haijaangalia ile mashauri ambayo mhasibu mkuu amesema. Kwa hivyo bunge pia ikiangalia pande hiyo itakuwa imetusaidia sana. Jambo la tatu na ambalo nafikiri ni la muhimu na ningependa kusisitiza zaidi ni kuwa tuna ile tunaita Senate. Senate mara nyingi ni ile inafaa kuwa inaangalia Na inazingatia mambo ambayo inasaidia kaunti. Tunajua sana kuwa deni ni ile ambayo ukiwa nayo lazima serikali ilipe deni kabla hata izingatie kaunti na izingatie Wakenya, lakini hatuoni kuwa Senate imesukuma sana kuangalia mambo ya deni. Kwa hivyo pia tunawasihi maseneta wetu waanze kuangazia hii deni iko kiasi gani, kwa sababu deni ikiwa nyingi, basi ile repayment ya interest na principal ya ile deni inamaanisha ina reduce pesa ambayo inaenda kwa kaunti, na hii inaumiza wananchi pamoja na kaunti zetu. Kwa hivyo bunge, kwa kusema ukweli, tukiipatia ile scorecard tunaona haijafanya vizuri, isipokuwa ningependa kusema bunge inafanya kazi na makamati. Kamati ya Budget and Appropriation Committee imefanya kazi yake vizuri sana.
Okay.
Kupitia mambo ya deni imejaribu kupita na kusema lazima waelezwe miradi gani inakuwa funded na hii deni. Sasa executive ndio hawajawapatia ile project, lakini pia tungependa wazidi kuitisha kabisa na waseme kuwa hawataongeza na hawatakubali Kenya ichukue deni nyingine kabla hawajaambiwa miradi hii inaenda wapi. Na la mwisho, kwa sababu pia naona saa imeenda, ni kusema kuwa juzi bunge pia iliongeza ile tunaita threshold ya deni, ikasema sasa tunaweza kuchukua kama nchi deni mpaka 9 trillion.
Ndio.
Tunaona tunaelekea kufika ile ceiling ya 9 trillion, kwa sababu nimesema by August tumekuwa 7 trillion, na tumeona kuwa presidency na executive bado wanaenda kuomba pesa zaidi. Kwa hivyo tunaona by December 2020 tutakuwa tumeshapitisha hiyo debt ceiling ya 9 trillion. Kwa hivyo tunazidi kuambia bunge kuwa ceiling ya debt ya madeni si solution. Solution ni kuhakikisha kuwa nchi haifikii hiyo ceiling ambao wameweka. Solution ni kuhakikisha kuwa kuna audit ya hizo deni zinatumika vipi, na iwapo tutapata, na sisi tunajua ndio, lakini iwapo bunge yenyewe pia itachukua ile ripoti na ione kuwa kuna changamoto hapo, wahakikishe kuwa wale ambao wameharibu na wametumia na wamefuja pesa ya Kenya lazima walipe hii pesa, ile tunaita asset recovery.
Ndio.
Kwa hivyo tunataka ile manyumba, mashamba, ile pesa imewekwa offshore countries zirudishwe kwa Wakenya iweze kusaidia development hapa nchini.
Okay. Labda kwa dakika moja tu kabla nikuachilie Madam Irene, hivi wakopeshaji wa kimataifa
Ndio.
wanatuongelea aje sisi wa Kenya na hii tabia yetu ya kukopakopa kila saa? Wale ambao mmezungumza nao wakopeshaji wa kimataifa wanaongelea aje nchi ya Kenya na hii tabia yetu ya kukopakopa na deni yetu kubwa? Wanasema namna gani?
Wakopeshaji wako namna na sampuli mbili. So kuna wale kazi yao tu ni kutukopesha, hawataki kujua pesa hii inatumika vipi, inasaidia Wakenya au la. Na hapa ndio tunapata nchi kama China ambao hawaangazii vitu za human rights, hawaangazii vitu za accountability. Hoja yao ni makampuni zao ambao wamepata zile contract through hizi agreements za deni, wako sawa. Kwa hivyo wale wamekuwa wakisema ni sawa, Wakenya wazidi kuchukua deni so long as tutalipa deni hizo, na tunajua kuwa inakuwa changamoto kuzilipa. Sasa inakuwa tunataka kama shirika, mara nyingi deni ambazo tutachukua zisikuwe zinatoka kwa nchi kama China, ambazo kwanza tunaziita ni zile si concessionary loan. Unapata kuwa interest ambao wanacharge nchi yetu iko ya juu sana, ni kama Shylock tuseme. Kwa hivyo tungependa hata kama ni kuchukua deni, tunachukua deni na concessional terms, tunachukua deni kutoka kwa mashirika kama IMF, World Bank, ambao nao wanazingatia na kusema iwapo tunakupatia pesa lazima basi tupatie ripoti kutoka kwa mhasibu mkuu. Na ningependa kupatiana example moja saa hizi tukienda kufunga. Unapata kuwa hii pesa ambayo Kenya imepatiwa na IMF kumanage COVID-19, IMF inazingatia na kusema kuwa lazima katika muda fulani ikipita, mhasibu mkuu atoe ripoti kuangazia pesa hii imetumika vipi, na wao pia kama IMF wanazingatia na kuangazia kuwa imetumika, lakini tunasema kuwa bado haijatosha. Kwa hivyo jambo ambalo tunasema hata kwa World Bank, hata kwa IMF na hawa wafadhili wetu wengine, tunataka wao wazidi kusukuma nchi yetu na bunge zetu zitumie pesa hii vizuri, kwa sababu sisi kama wananchi tumefanya jambo ambalo tunaweza. Mashirika yameitisha information hii, unapata hatupewi, lakini mashirika haya ambao wanatupatia pesa hii Wako na ile power kiasi, wakiitumia vizuri wanaweza kuzidi kwa ile sauti ya mwananchi na sauti ya mashirika kama Okoa Uchumi Coalition. Wao wako na ile nguvu pia, wanaweza kuambia serikali kabla ama iwapo unakuja kuchukua deni, basi lazima utupatie mikakati ya vile utalipa, mikakati ya transparency and accountability. Watu wote wanajua ni pesa ngapi tunawapatia, mnajua tunailipa vipi na mnajua ni miradi gani. Kwa hivyo mashirika kwa sasa, ningesema kwa ufupi, hawajaangazia mambo ya governance, wanapatiana pesa bila kuzingatia kama pesa hii italipwa vizuri, na kumbuka kuwa watakaolipa ni mimi na watoto wetu, na bali si hii serikali ambayo imechukua ile deni.
Ndio.
Kwa hivyo tunachukua tu fursa hii kuwaeleza wale ambao wanatukopesha wazidi ku include ile accountability, lakini sana sana ni mwananchi mwenyewe azidi kuangazia maneno haya, sababu ni yeye ndiye atalipa hii deni. Asante.
Labda Mkenya pia atakuuliza kwamba Madam Irene, shughuli zenu za kila siku katika Okoa Uchumi Coalition, labda who is funding you guys? Hili shirika mnatoa pesa wapi?
Kwa sasa tunafurahia sana kuwa tunapata ufadhili kutoka Oxfam. Oxfam ndiye ambao wanatushika mkono, lakini pia wale mashirika ambayo tunakuja pamoja katika ile Okoa Uchumi Coalition, tuna wafadhili kadha wa kadha.
Ndio.
Mara nyingi utapata kuwa ni nchi ambazo pia ziko na project kama ni miradi za maji nchini, pia wao wanataka kujua kuwa ile pesa inatumika vizuri. Kwa hivyo wengi wetu ni mashirika ambayo tunapatiwa pesa na serikali za nje, lakini pia kuna wafadhili wa hapa nchini ambao hata bila kutupatia pesa, kwa sababu wafadhili huwa ya pesa na pia hata ya mawazo. Tunashukuru kuwa kuna experts wengi nchini, economists ambao hata bila kupatia pesa wanazidi kuangazia, kwa sababu tuseme mambo ya deni si mambo rahisi pia kwa Mkenya wa kawaida kuelewa, lakini kuna wale experts ambao wanatupatia muda wao, wanatupatia ile expertise, na tungependa sana kuwashukuru na pia kuwaomba kuwa Wakenya wengine wazidi kuja kutupatia maarifa, tusaidiane, ile tunaita tuchanuane, ndiposa tuweze kumulika na kuhakikisha kuwa pesa inatumika vizuri hapa nchini.
Asante sana, tunakutakia kila la heri katika shughuli zenu za kuhakikisha kwamba pesa Mkenya inatumika vizuri.
Nashukuru sana pia, na ningependa pia tu kuwaeleza Wakenya wenzangu tuendelee kuwa tunaangazia mambo ya governance pale katika county, national level. Tunashukuru pia Radio Maisha na media zingine ambao wametupatia nafasi ya kuongea na listeners wao. So tunashukuru sana kwa sababu sisi kama Okoa Uchumi Coalition hatungeweza kufikia watu wengi kama leo isipokuwa hii partnership tuko nayo pamoja na nyinyi. So tunashukuru sana ndugu yangu.
Thank you very much, Madam Irene Otieno, all the best, madam.
Asante bwana, asante sana.
Tuko mbele pamoja ama vipi? Madam Irene kutoka Okoa Uchumi Coalition pale akizungumzia kuhusiana na maswali ya ukopeshaji, accountability na kadhalika na kadhalika, lakini bado Mkenya anajiuliza kwamba